Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji Festo Njanwe wa Shalom Gospel Church. Nataka tusikie neno la Mungu kuhusu kuwa careful ku guard the spirit of the gospel, kulinda fundisho, kuwa makini kulinda imani ya Injili ambayo tumekabidhiwa kama Wakristo. Siku ya leo ningependa tuangalie kwamba mwanadamu, Biblia inasema Mungu alikuwa na makusudi tangu mwanzo alipomuumba. Tazama, mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano ya Mungu. Mungu alikuwa na malengo ya mwanadamu kuwa kama yeye exactly. Na kwa hivyo tunaona kwamba alikuwa na maono mazuri. Na pale mwanzo tunaona kwamba Mungu akampa maagizo, akampa order, akampa msingi wa mwelekezo wa kufuata. Na mwanadamu tunajua kwamba destruction iliyo duniani ni kwa sababu ya that falling of fallen nature ambayo mwanadamu anaipata pale bustani Eden. Mwanadamu akapoteza that foundation. Na how did he lose that foundation? Biblia inasema kwamba shetani alikuja akamdanganya. Na Biblia inasema kwamba shetani alijaribu kudistort the message, kuharibu ile foundation, ile nia na kusudi na lengo la fundisho lenye ama mwelekeo wenye Mungu alikuwa amempatia, kwa sababu aliuliza mama yetu Hawa kwamba je, Mungu alisema msikule tunda lolote? Na Hawa katika kutojua akajikuta amedanganywa, na kwa hivyo mwanadamu akawa amepoteza ile foundation. In fact, shetani alicast doubt hata kwa intention ya Mungu, lengo la Mungu la kuleta lile agizo. Akasema Mungu hakuwa na nia njema, na kwa hivyo ule uongo ukakubalika na mwanadamu akapoteza ile foundation. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amesema wakati utakapokuwa umefunja sheria hii utakufa, na kufa manake ni kwamba ni kuachana, ni kuseparate. Kwa hivyo mwanadamu akawa ametoka katika uwepo wa Mungu, akawa mbali na uwepo wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba all have sinned, watu wote wametenda dhambi na wakapoteza uwepo wa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu akawa mbali na Mungu, lakini Mungu akawa na mpango wa reconciliation through Jesus Christ. Na kwa hivyo katika huyu Yesu ndio tunazungumzia habari ya wokovu tulio nao, na sisi ambao Mungu ametupatia hii foundation, basi kuna haja ya kulinda fundisho, agizo, amri, sheria na neno la Mungu lisiwe defiled, lisiwe distorted na ujanja wa aina yoyote, kwa sababu always shetani ana wajumbe wake duniani. Biblia inasema in 2 Corinthians chapter 11 ya kwamba shetani huwa anajifanya kama malaika wa nuru, na si ajabu wafanyakazi ama watendakazi wake pia wajigeuze kama malaika wa nuru na waonekane kana kwamba wamekuja kuleta ujumbe wa kweli, ila wao ni watumishi wa shetani. Very much amazing ya kwamba we have people in the ministry who are the servants of the devil but who are serving the Lord, disguising themselves kama watumishi wa Mungu, kumbe wao wanatoa ujumbe, lengo lao ni kudistort, kuharibu ile foundation ya neno la Mungu. Remember, tunakuwa connected na Mungu by faith. Remember, Biblia inasema kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu kwa vyovyote. Na tunaipata imani hii ya kweli kwa njia ipi? Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo kama hilo neno, kama ule ujumbe unaotokana na Mungu unaweza kuwa distorted, unaweza kuharibiwa kama vile shetani alivyouharibu pale mwanzo, basi unafaa ujue kwamba basi outcome ya ule ujumbe, kile aina ya imani itakayojengeka pia itakuwa imeharibika. Ndio Biblia inasema in 2 Corinthians chapter 11 verse 2, Paulo anasema kwamba nachelea, nahofia ya kwamba niliwaposea mume mmoja. La kama shetani alivyomdanganya Hawa, anakuja polepole na kuwatoa kwenye unyofu na usafi wa Kristo. Sincere devotion to Christ. Anawatoa by distorting the truth.
And that's why today lazima tuwe keen ya kwamba tunapokaa kanisani, hasa siku hizi tunazoshuhudia ya kwamba ni siku za mwisho. As a church, we must be keen. We must be careful. Paulo ana instruct Timothy, anasema kwamba linda nafsi yako na linda fundisho lako. Take care of yourself and take care of the teachings. Guard your doctrine closely. Paulo ana instruct Timothy. Hivyo ndivyo inavyostahili hata siku ya leo. Sisi pamoja na wewe, wale ambao Mungu ameaminia. Biblia inasema kwamba sisi ni wakili wa siri za Mungu. We are stewards of the mysteries of God. Na inastahili kwamba wakili apatikane kuwa mwaminifu. A steward must be found faithful and trustworthy. Kwa hivyo lazima tuwe keen kulinda fundisho. Nataka tusome neno kidogo pale kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, sura ya pili. Na kabla hatujasoma lile neno, tunaangalia kwamba katika sura ya kwanza verse 28 inasema, Paulo anasema kwamba tunafundisha na tukionya na hekima yote, ili siku moja tuweze kuwakilisha mkiwa wakamilifu mbele za Mungu. We teach and warn with all wisdom so that we may present you perfect in the Lord. Sio tu kufundisha, tunakuwa makini. In fact, we teach and warn with all wisdom. Tunajitolea kwa sababu tunataka siku moja tuone matokeo. Tunataka siku moja tuone tumewakilisha mbele za Jehova na tuko tayari kutoa hesabu ya kile alichokabidhi mikononi mwetu. Amen. Nataka tusome basi verse chapter 2 of verse 1. Verse 1 of chapter 2. Colossians. Paulo anasema, for I want you to know how great struggle I have on your behalf, and for those who are at Laodicea, and for all those who have not personally seen my face, that their hearts may be encouraged, having been knit together in love, and attaining to the all wealth that comes from the full assurance and understanding, resulting in a true knowledge of God's mystery, that is Christ himself. Paulo anaandika barua hii akiwa gerezani Kaisaria. Anaandikia kanisa la Wakolosai na anataka kusema kwamba ningependa mjue juhudi niliyo nayo kwa ajili yenu na kwa wale walio Laodikia na wale ambao hata sijawaona uso kwa uso. Anasema ninawaombea usiku na mchana, najitolea, moyo wangu unakesha mbele za Bwana kwa ajili yenu. Maanake nataka mioyo yenu ishikanishwe pamoja na muweze kuimarishwa na muweze kujaa utajiri wote wa uhakika wa kuelewa neno la Mungu na hekima yake yote na siri zake. And then in verse 7, jambo ambalo nataka tuangalie ni kwamba anasema kwamba having been firmly rooted and now being built up in him and established in your faith, just as you were instructed, and overflowing with gratitude. Anasema kwamba mkisha kuwa mumeimarishwa na mmetia shina na kuimarishwa, rooted and established in him and in the word. Hiyo ndio concern ya Paulo ya kwamba watu wa Mungu watie shina katika neno, waweke msingi wa ajabu ambao hauwezi kutikiswa na kitu chochote. Na Biblia inasema kwamba wawe established, waimarishwe kwa vyovyote vile. And in verse 8, that is the center of my interest, anasema kwamba see to it that no one takes you captive through philosophy and empty deception, according to the traditions of men, according to the elementary principles of the world, rather than according to Christ. For in him all the fullness of deity dwells in bodily form. Very interesting. Paulo anasema muone juhudi niliyo nayo. Mimi niko gerezani ninaumia. Mimi niko gerezani ninateseka kwa ajili ya Injili, but my concern is for the church. Lengo langu ni kwamba nataka mutie shina na muimarishwe katika Bwana, muwe imara. Na anasema mjiangalie kwamba mtu asiwaweke mateka ya maneno yake matupu, empty.
Maneno matupu, maneno yanayoonekana makubwa. Tunaweza ongea mambo makubwa sana tunaahidi mambo makubwa, lakini ndani mwake katika vipimo vya kiungu, vipimo vya kuleta mtu amjue Mungu, hamna kitu, is just empty. Empty deceit. Biblia inasema kwamba angalieni mtu asiwaweke mateka ya maneno yake matupu. Lakini muendelee kujaa hekima ya Jehova, muendelee kujaa hekima ya Mungu, manake ndani mwa Yesu kuna ukamilifu wa uungu wote. In Christ there is fullness of deity. That is very interesting. Ndiyo anasema kwamba jameni, mimi niko concerned sio tu kwenu Wakolosai, hata walio Laodikia, hata wale hawajaniona kwa uso, ninawaombea popote walipo, na mbegu na shina la msingi wa injili imekutana nao. Ningewaombea waimarishwe na watiwe shina na foundation ya injili ishike ndani ya mioyo yao, wawe able kuwa na ability ya kupima, wasikubali mtu yoyote kuwaweka mateka. Very interesting ya kwamba kunaye watu in the ministry ambao huweka mateka watu wa Mungu katika empty promises, ahadi za kidunia hii ambazo haziwezi kuleta uungu, nguvu za Mungu hazimo ndani, haiwezi kuimarisha mtu ule wa ndani ambaye atakuwa imara, stable, grounded in the Lord. Manake Paulo anasema kwamba we teach and warn purpose that we may present you perfect in the Lord one day, because anasema kazi hii tunaifanya, we are sure we'll give an account before the Lord. Where is this zeal? Where are these people who are ready to embrace the truth of the gospel? Na wawe grounded, wawe wameimarishwa na wametiwa shina katika Bwana, ya kwamba hawawezi kutikiswa na kitu chochote, hawawezi kutikiswa na upepo wa kibinadamu na akili na promises za dunia na ahadi za ulimwengu huu. Remember our citizenship in heaven. Biblia inasema tunatazamia ule mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Jehova. A city that whose architect and the builder is the Lord himself. Where are these people? Biblia inasema kwamba shujaa wa imani waliuona ule mji kwa mbali, wakaushangilia kwa mbali, wakatangaza hadharani kwamba wao ni wapitaji na ni wasafiri, wanatafuta ule mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Jehova. That is the ministry we are talking about. Na ndio Paulo anasema I'm concerned. Sisikii machungu yangu gerezani, sisikii mateso ninayopitia. Concern yangu kubwa ni ninyi mlio pale Laodikia, mlio pale Kolosai, hata wale ambao hawajaniona uso. Moyo wangu ninawaombea that you may be established and rooted in the Lord, ya kwamba mtu yeyote asitokee akawaweka mateka ya mafundisho matupu yasiyo na msingi wa Yehova, ambayo hawezi kuweka katika ground ambayo inaweza kuwa stable na kupingana na chochote kinayoweza kutokea. Remember, every house that is built will be tested. Everything that is built must be tested. Can you stand the test? The way to stand the test is to be able to stand and be grounded, rooted in the word. Uwe tayari. Paulo anasema kwamba Daudi anasema my heart delights in the Lord. Nimelificha neno lako ndani mwangu ili nisikakutende dhambi. Neno lako linapojaa, neno la Jehova likijaa moyoni mwako, una stand a good ground to stand any temptation, any schemes of the devil, ujanja wote na mbinu ya shetani, because you are grounded and rooted in the Lord. May God bless you. I love you. These are very great days of the church. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Majina yangu naitwa Festo Njanu. Na kukaribisha katika hiki kipindi kila Jumamosi saa 10 kwenye Pendo TV. Unaweza kunifuatilia hata kwa YouTube kwa kusearch jina langu Festo Njanu na utanipata. Jumbe hizi ziko pale kwa sababu tunaishi siku za ajabu. Let us pray. Bwana Yesu, tunaomba siku ya leo. Wewe ni Mungu uliye establish kanisa lako duniani. Unalijali kanisa lako kama mboni ya jicho lako. These are great days that God, you have privileged that we may live And serve your people. Give us grace. Yoyote ambaye amesikia injili hii, mpe msingi na foundation ya kukupenda na kukujua na kuwa na desire ya kutafuta the truth of the word so that he can stand stable and grounded. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. God bless you. Welcome.